Kama kawaida bro.
Fresh kabisa.
Tulikuona kwenye mechi ya Simba. Leo umekuja hapa, wewe ni shabiki wa Simba kwanza au shabiki wa Yanga? Au siku zile tulienda kushuhudia mechi?
Mimi shabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba. Shem kwako.
Yanga.
Yanga.
Yep.
Yeah. Tumeona juzi hapa mkifunga ndoa. Shem, hivi mmejipangaje kwenye kuidumisha ndoa yenu hiyo good kabisa?
Kiukweli tumejipanga vizuri sana. Sisi kama wanandoa kwanza tumeweka mikakati vizuri.
Ndio.
Najua inshallah Mwenyezi Mungu yupo, tutaidumisha ndoa yetu itakuwa vizuri sana.
Kitu gani ambacho umeamua kuolewa na Harmorapa na si mwanaume mwingine?
Unajua Harmorapa kama Harmorapa kwanza na vitu vingi.
Ndio.
Yaani mwanaume kama mwanaume ananivutia.
Ndio.
Ni kijana mzuri, mtanashati, ana mambo mengi ambayo anayonivutia. Kiukweli nampenda sana mme wangu, wala sitarajii kumwacha leo wala kesho.
Ndio. Kabla
Kama watu wanavyosema eti wanatupa miezi miwili tu lazima tuachane. Yaani hiyo miezi miwili na itapita tujaachana.
ndio. Bro, Harmorapa.
Oi, oi.
Harmorapa. Shemu anasema amekuchagua wewe kwa sababu wewe ni mwanaume bora. Yaani wewe ni husband material. Vipi bro, kwako wewe unajiona kweli ni mume bora?
Mume bora kwa sababu mpaka niko naye na yeye ameona hilo.
Kitu gani kimekushawishi ukamwoa huyu dada?
Hamna, si unajua rangi ya mtume nini?
Eh?
Rangi ya mtume. Si mtoto mzuri nini, sinamuona ni.
Kweli ama? Ndio. Hakuna kitu chochote ambacho kimekufanya umuoe huyu dada?
Na mambo mengine tu ambayo ni pia ni siri na nini, mahaba nini. Si unajua sometimes watoto siku hizi watoto wa mjini wengi hawajui mahaba, so unakuta watoto fulani hivi wa mkoani huko nini, watoto wa rangi ya mtume wanajua mahaba nini ile.
Okay, Harmorapa, tunaenda kwenye mechi kesho kutwa ya Yanga. Unakizungumziaje kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao wewe kama shabiki wa Simba?
Kwa sababu ushasema shabiki wa Simba, kwa siwezi kuzungumzia sana Yanga, ila tuombe tu Mungu kama ishinde na nini hivyo yani.
Okay, poa shemeji. Unafikiri miezi miwili itapita kabla mjaachana wewe na Harmorapa?
Yaani miezi miwili itapita na itapita hata miaka tujaachana, kwa sababu watu wengi wanasubiri tuachane, hatuachani.
Ndio.
Na hatuachani ngo. Sembuse leo hii nimembadilisha mwanaume alikuwa Simba, nimemtoa Simba nimemleta Yanga. Unaona na uzito kiasi gani?
Umembadilisha amekuwa Yanga.
Nimembadilisha sasa hivi anaenda Yanga na atakuwa Yanga moja kwa moja.
Kwa hiyo
Ha? We.
shemeji. Oya Harmorapa njoo bado.
Mbona umekubali kuja hapa? Mbona umekubali kuja?
Shemeji. Swali la mwisho.
Ili kimtakia mtafikie huyo wa kwanza. Kwanza mwenyewe akipewa sababu atasema nyinyi wauaji. Kwa sababu kwamba pita wewe kwanza kabla ya
Watoto wa GSM. Yani Yanga kindakindaki wapige waniue. Mimi Yanga kindakindaki wapige waniue. Yeah. Yeah. Amekuwa na Abe. My baby, you there on my mind. You just leave on my mind, oh. So all on my mind. I can't believe you mine. Now we play on my shoulder. I can't believe you mine. Now we getting older. Eti pesa ya kulipa gesi unayo, nyumbani familia inapiga miayo, Instagram umepoa kidayo, inaboa kudadadeki, dereva Uber taki kuovertake, makona kona kasi neki, akiona kilomita ziongezeke. Tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, mwenzetu unatuletea uganga, anachoma maudi na tunguli za kanga, unataka wote tuonekane wanga? Hazibandi matili kutola like picha za makai yanatunzwa na wenzio, usijipe matamanio.
Sasa umalize na sisi tuseme.
Get it. Other what's going on?
Fumua baba, fumua.
Baba Lego.
Baba utatutoa roho mbwa wewe. Fumua na HELICOPTER Lazima tupande wote.
Wewe vala. Ule.
So let me see that shit. Let's go. Everybody. Oh, na, na, na. Eh. Sometimes what you dream can be received. Na huwezi kuvuna usichokipanda. Thanks God forgiven. Geto sikuwa na umeme wala kebo, hizi moja t-shirt na yebo, eti leo namiliki lebo lebo kwenye bodi. Si siku zote kisichokuwa kitakufanya uwe ngangari, hata mwaka